Tunashukuru Mungu kwa yote yaliyotokea. Tunafurahi Simba inazidi kufanya vizuri kwenye ligi yetu.
Sasa mashabiki wamekuwa wakizungumza waziwazi na wakipiga kelele, hasa wapinzani wanasema kwamba yale magoli mawili yote yanaweza au ni offside ya wazi. Kwa upande wako unasema?
Watu wanaosema hivi sio watu wa mpira, na ukiangalia hivi ni watu ambao hawakupenda Simba iweze kushinda. Tumeshinda maneno, tungefungwa maneno, tungetoa sare ingekuwa maneno. Kwa hiyo sisi hatujali kwa maneno yao, kwa sababu hata kama tungefungwa maneno yangezidi, tungetoa sare ingekuwa ni yale yale. Kwa hiyo bwana, haya maneno ni ya mfamaji, haishi kutapatapa. Simba Sports Club kipindi hiki ni kipindi ambacho ni mwaka huu ni wa kwao. Simba nyota hii inaong'aa ni ya kwao, ndio maana kipindi hiki anafanya vizuri. Sio mechi hii, kuanzia mechi ya kwanza mpaka hii ya tatu, mechi ya kimataifa nao amefanya vizuri tena kwa idadi kubwa ya magoli. Yeah.
Kwa namna moja ama nyingine, kwa mechi ya jana kwa the inavyoonekana, yani ni kwamba Azam wamekuwa wakiwa wasumbufu kwa namna nyingine. Naweza nikasema kwa wewe, kwa mtazamo wako, kwa Azam ambaye unamuona leo, kama ikitokea nafasi nyingine mkaweza kurudiana, je, anaweza kusumbua kama alivyokusumbua jana?
Hawezi. Simba sasa hivi ishajitafuta, ishakuwa na timu bora zaidi. Wale mara ya mwisho tumetoka kwa kandika tatu. Kwa hiyo hii ni kama mwendelezo tu. Kwa hiyo Azam yeye wala hatusumbui tena. Haikutana na sisi anapata kipigo na maisha bado yanaendelea. Sasa hivi tunamtafuta yule anayefuata ambaye ni Dodoma Mji. Dodoma Jiji ndio tunamsubiria Jumapili, naye tukamkandamiza kwake, tuendelee kuongoza ligi ya Tanzania.
Pia kwa mtazamo wa mechi ya jana, pia kwa maana nyingine, kwa upande wa mabeki naweza tukasema pia kulikuwa kuna changamoto, kwa sababu ilikuwa beki ambayo tumeizoea Simba ilikuwa iruhusu timu kuweza kupanda mara kwa mara, lakini Azam jana wamekuwa wakifanya hivyo mara kwa mara. Mashabiki wengi wamesema kwa namna nyingine inawezekana akawa ni pengo la Yusuf Kagoma kwa kutokuwepo jana imeweza kupelekea vile. Sijui kwa upande wako.
Kweli Kagoma jana pengo lake limeonekana. Kagoma tayari ilikuwa ndio first 11 ya Simba na tayari alikuwa shafiti ndani ya Simba, akacheza mechi kubwa na ligi ilivyoanza akacheza. Kwa hiyo kukosekana kwa jana ule muunganiko haukuwepo. Lakini sio mbaya, Kagoma kuwepo, lakini Ngoma kafanya kile kile ambacho Kagoma angekifanya, ambaye zaidi kafunga mpaka na goli. Kwa hiyo jana ni mchezo umeenda vizuri, wachezaji wamecheza vizuri. Kwa ujumla mechi ya jana wachezaji wote wametendea haki mechi ile. Pili, hata mwalimu anastahili pongezi, hata kipa wa Simba anastahili pongezi. Kwanza yeye ndo mchezaji bora wa mechi ile. Kwa hiyo kwa vyovyote vile wana Simba mwaka huu ni mwaka wao, wala wasio na wasiwasi, ni mwaka wa kuchukua ubingwa na kombe la shirikisho barani Afrika.
Kwa mechi ya jana, kwa the ilivyokuwa ikichezwa, na kwa namna moja au nyingine Azam amekuwa akilinganishwa na Simba, kwa sababu mpaka wakamaanisha wakasema kwamba jana ilikuwa ni dabi ya Mzizima, maana yake jana wamekutana miamba miwili. Na kwa mtazamo huo, kwa tafsiri yako, wachezaji gani ambao wanaweza wakawa wanaifanya Azam kuweza kuitikisa Simba na kuifanya mechi ya jana kuonekana kama dabi ya Mzizima?
Kwa mwaka huu Simba imekuja kivingine. Kwanza ukiangalia mpaka sasa hivi sisi hatujafungwa goli hata moja kwenye ligi. Ligi tumecheza mpaka sasa hivi mechi ya tatu, sisi tumefunga mtu goli tatu, tukafunga goli 4. Jana tumefunga mtu goli 2 bila kuruhusu goli. Maana yake nini? Simba inaonyesha ubora mkubwa sana. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka ambao wana Simba watapata matokeo ambayo yatakuwa yanawafurahisha kila wakati. Mwaka huu sio mwaka wa kubahatisha, ni mwaka wa ushindi kwa kila mechi tunayokutana nao mbele. Si mechi ya ligi, si mechi ya kimataifa. Mbaya zaidi kujua kwamba hatubahatishi, hatumfungi mtu goli moja, tunafunga zaidi ya moja. Maana yake hiyo timu kwamba ina standard, timu hiyo iko vizuri, forward iko vizuri. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka ambao Simba amejitafuta, amejipata. Mbaya zaidi na muda unavyozidi kwenda, tutazidi kuongeza wachezaji kwa sababu Simba bado inazidi kuimarika. Inazidi kuimarika, itazidi kuongeza wachezaji. Na wachezaji ambao wao tutakaoongoza ndani, tuongeza ndani ya Simba ni watu ambao watazidi kuongeza tija. Sio kwamba waliopo ni wabovu, waliopo watazidi kuongeza tija ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wetu, wana Simba wale wasio na wasiwasi watembee kifua mbele kwamba mwaka huu Simba tumejipata. Yeah.
Kwa ligi ya Tanzania na kwa timu zilizopo Tanzania zimekuwa zikipambaniwa kwa upande wa serikali na kwa upande wa wadau pia. Kwa maana nyingine tukisema kwamba serikali inaendelea kuipambania ligi ya Tanzania, mama amekuwa akisapoti kwa kiwango kikubwa.
Kwamba kama hilo goli la mama, lakini kuendelea kutafuta wadhamini ambao wanaweza kuzi support hizi timu kubwa kuendelea kusonga mbele. Lakini kutokana na ligi hii kuendelea kuperform kwa vizuri na timu za Tanzania kuwa vizuri, lakini Simba wakaona kuna haja tena ya kwenda kuchukua mchezaji nje ambaye naweza akasema ni maingizo mapya au Mpanzu. Kwa upande wako, je, kulikuwa kuna haja ya kwenda kumchukua Mpanzu au je, kwa nini Simba wasingemchagua mchezaji mwingine kutokana na nchi yetu ipo katika ukuaji wa ligi yetu na wachezaji wamekuwa wakifanya vizuri? Je, kulikuwa kuna haja ya kwenda kumchukua Mpanzu na sio kumchukua mchezaji mwingine ambaye
Yaani kwa kipindi hiki ni kwamba ni kipindi ambacho wachezaji wa nje bado wanahitajika kwa asilimia kubwa. Ligi yetu inaonekana iko strong kwa sababu kuna wachezaji wamekuja wamekomaza wachezaji walioko ndani na wamelazimishwa wacheze kwa bidii ili waweze kupata namba kwenye timu zao. Ndio maana leo unakuta mtu kama Kijiri ni mchezaji wa ndani lakini anafanya vizuri, mtu kama Kagoma, mtu kama Wesu Wesu, mtu kama Barua. Umeona ni wachezaji ambao ni wa ndani lakini wanafanya vizuri kutokana na ligi jinsi ilivyokuwa strong. Kiasi kwamba ukimsajili ukimleta katika timu yako atakupa kitu. Maana mwaka huu kuna ushindani, timu karibu zote zina wachezaji wa kigeni. Ndio hao wanaoleta ushindani na wachezaji wetu ndio wanapata ukomavu. Ndio maana leo hii hata mchezaji ukimtoa aenda kucheza klabu bingwa au shirikisho, wala ashangai tena, maana wachezaji anakutana nao kwenye ligi.